Kutoka vyumba vya hoteli ya kifahari ya Trump hadi maduka yanayouza zawadi za makumbusho yanajitayarisha ili kukidhi mahitaji ya wafuasi wa rais mteule ambao wanakuja kutoka pembe mbalimbali za nchi. Japokuwa baadhi ya hoteli bado zina vyumba, lakini hoteli ya kifahari iliyo ghali zaidi kuliko zote hapa mji mkuu, hoteli ya Four Seasons, imejaa ikiwa na bei ya juu zaidi kuliko ilivyo kawaida kwa ajili ya siku hiyo ya kuapishwa kiongozi mpya wa Marekani. Gharama za chumba cha rais ni dola 16,000 kwa usiku mmoja.
You have to have a certain standard of living.
Inabidi uwe na mtindo maalum wa maisha ili kuweza kumudu gharama ya angalau siku 4 kwa kuanzia kiwango cha dola 2,000. Tuna watu kutoka upande wa biashara hapa na pia tuna watu kutoka mabenki, watu kutoka kila mahali, kila aina ya biashara.
Kile kitakachoonekana kukosekana itakuwa ni macelebrity wa Hollywood ambao walijitokeza kwa wingi na kuonekana wakati wote wa kuapishwa kwa Rais Obama. Wageni wengi wanaokuja kushuhudia kuapishwa kwa Trump wanatoka majimbo ambayo yalimuunga mkono rais mteule. Hoteli pia inatoa zawadi kila siku kwa kila chumba, ikiwemo kisanduku cha ngozi kilichozungushiwa dhahabu ya karati 24 yenye nembo ya muhuri wa rais. Wakati baadhi ya wageni katika siku hii maalum wanapatiwa zawadi za gharama, wengine wanajinunulia zawadi za bei nafuu. Katika duka la mtu binafsi Washington Welcome Center, meneja wa duka hili Dexter Moss anatarajia bidhaa zenye picha ya Trump zitanunuliwa kwa wingi katika wiki ya kuapishwa rais mteule.
Make America Great.
Kofia za Make America Great Again ambazo ni kwa ajili ya mchezo wa baseball zinauzika sana, hazikai.
Basically, the baseball caps were selling. Shit.
Basi ijapokuwa wakazi wengi wa Washington DC, wafuasi wa chama cha Democratic hawajafurahia kwamba Donald Trump anaingia White House, lakini wafuasi wake kwenye harakati za kuapishwa huenda wanatuma kadi za salamu nyumbani wakisherehekea mtu walomchagua rais. Kutoka Sauti ya Amerika, mimi ni Aida Isa.